Sana katika nchi yetu sasa. Manchi mengi yanaingia hapa, watalii wanaingia hapa, makabila mengi yanaingia hapa. Sasa tusimhukumu kiongozi wetu wa nchi kwa matukio kama haya mpaka unafikia kusema kwamba tuandamane. Narudia tena, Mbowe must go. Hakuna maandamano Tanzania, hakuna Scotland Yard Tanzania. Tanzania ni yetu sote na tutailinda kwa nguvu zote. Na hapa naahidi kwamba nitailinda Tanzania, nitaitetea Tanzania kwa nguvu zote, kwa afya yote na kwa uwezo wangu wote. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mbowe must go. Wetu akiondoka madarakani ndo Ali Mohamed Kibao itakuwaje? Atafufuka? Tukiingia kwenye vita wenyewe kwa wenyewe ndo Ali Mohamed Kibao atafufuka? Sisi tumeumizwa na kifo cha yule mzee, ni mzee wetu, tunampenda, na mimi ni sehemu ya watu waliosikitika sana. Lakini narudia tena, isitumike kama ngao ya kutaka kutugombanisha Watanzania kwa sababu ya huo msiba. Watanzania hatujaumbwa hivyo kugombana. Mimi siwezi kwenda hapa nikamtukana mtoto wa Mbowe au nikamtukana Mbowe, hapana. Ni mzee ana miaka zaidi ya 70. Mbowe anaenda kwenye 70 sasa. Tundu Lissu anaenda kwenye 60. Mnataka kushawishi watu waingie barabarani, yani kichafuke. Alafu vijana hawa wadogo waikute Tanzania ambayo inamwaga damu, waikute Tanzania ambayo imesambaratika. Hata hao waasisi wetu Karume na Mwalimu Nyerere watatuelewa kweli? Hawezi kutuelewa. Kwa hiyo ifikie kipindi kama taifa, kama kuna mtu anashawishi watu waingie barabarani kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya eti kumuondoa si rais, kwa ajili si ya kufanya nini, Watanzania ninawashauri. Sisi tulivyoumbwa na tulivyozaliwa, tumezaliwa ili tuwe wamoja. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Ndio maana wazungu, mataifa mbalimbali yanakimbilia hapa Tanzania kuja kufurahia maisha na kufurahia maisha yao. Vizee vinatoka Ulaya huko vina miaka 80 vinakuja Tanzania hapa. Wanafurahia maisha yao. Wewe mbona unataka yani hilo vurugu lote litokee kwa sababu zipi? Kwamba kafa mzee Ali Mohamed Kibao. Narudia tena, taifa hili halijafikia hatua ya kuingia barabarani kwa sababu ya matukio madogo madogo haya. Kifo cha Mohamed Kibao sio kizuri, ni tukio baya ambalo kila mtu mwenye utu na mwenye hekima analichukia. Lakini tukio hilo lisifanye tugawanyike, tupigane, tugombane, tutengane. Hapana. Mimi nasema kama mwanaharakati, na bahati nzuri mimi huwa siogopi mtu. Mimi nasema ninachojisikia kusema. Uweze utanitukana, utanidhalilisha, utanijadili, utajua mwenyewe. Lakini swala la amani halina mjadala. Swala la amani la lazima bwana. Hakuna kuombana sijui. Swala la amani ni la lazima, sio mjadala. Na hiyo sifa tunayo, amani hiyo tunayo. Tumeshiriki sisi kuleta amani katika nchi zote za SADC. Ukienda Msumbiji, Zambia huko Afrika Kusini, Zimbabwe, Namibia, kote huko tumehangaika sisi kupitia jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba SADC inakuwa huru, SADC inakuwa na umoja, SADC inaingiliana kibiashara, kiuchumi na kisiasa. Sasa haiwezekani udharau watu wako uliowazaa mwenyewe, kwamba leo wewe umezaa mtoto alafu unamdharau, alafu unaenda kuomba msaada kwa nyumba ya jirani. Wewe utakuwa baba kweli au utakuwa mama? Maana kazi ya baba ni kuongoza nyumba. Baba ni kiongozi wa nyumba. Kwa hiyo wewe baba unasema kwamba vyombo vyako vyote havifai, unaenda kwa jirani kwenda kuomba vyombo vingine ndio vije kwako. Wewe utakuwa baba kweli wewe? Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania wenzangu, pamoja na kwamba hili tukio lilikuwa ni baya, tusikubali jambo lolote la kutugawa. Tusikubali jambo lolote la kutugawa. Litakuwa ni jambo baya sana ambalo litakuwa linaipeleka nchi yetu katika matatizo makubwa. Nije kwenye swala la Mbowe kuomba Scotland Yard. Yaani kwamba leo sisi Watanzania vyombo vyetu vya ulinzi na usalama haviwezi kufanya kazi hiyo mpaka tuagize watu wa nje. Mbowe atanisamee kidogo na Watanzania mtanisamee kidogo. Nadhani alikuwa anaongea akiwa amelewa. Kuna uwezekano alikuwa anaongea akiwa amelewa.
Yaani haiwezekani eti uniambie kwamba sisi kama Watanzania vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyenye miaka 60 ya uhuru, majeshi ambayo yamesaidia nchi za SADC zote kupata uhuru wake, zinashiriki operation mbalimbali za ndani, za Afrika na za dunia. Tunashiriki operation mbalimbali za ukufunzi wa mafunzo, vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwenye nchi za SADC wanakuja kujifunza Tanzania. Alafu leo Tanzania tushindwe kujichunguza wenyewe hadi tuwaite Scotland Yard ndio waje watuchunguze sisi. Yaani kwamba sasa nchi yetu sisi iko uchi. Hakuna, hatuwezi kujiendesha wenyewe mpaka tuwaite hao wageni. Ndio maana anasema huyu jamaa inawezekana aliongea akiwa amelewa. Sina kama alikuwa na akili timamu. Kwa sababu uhai wa Mbowe, uhai wa Freeman Mbowe pamoja na uhai wa chama chao, pamoja na uhai wa familia zao unatokana na kazi nzuri ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Majeshi yetu yanafanya kazi nzuri. Na mimi nawashauri sana Watanzania, msije mkadanganywa mkaondoa njiani kudharau vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Vimefanya kazi kubwa kulinda taifa letu tangu uhuru mpaka sasa. Tuna miaka zaidi ya 60. Tunaazimisha miaka 60 tukiwa na vyombo vya ulinzi ambavyo viko imara sana, vina weledi, silaha nzuri, kila kitu. Marekani kwenyewe wana CIA, wana FBI, si Russia kuna KGB, si kuna nini. Hawana mapungufu wale. Labda ngoja niwape kisa kimoja. Mwezi mmoja uliopita, Donald Trump, rais mstaafu wa Marekani, alipigwa risasi akiwa kwenye mkutano wake wa hadhara wa kampeni. Mpaka leo hakuna uchunguzi, haujakamilika. Yaani mpaka leo uchunguzi haujakamilika wa Donald Trump kupigwa risasi akiwa ndani ya kampeni. Na Marekani ni moja ya taifa ambalo liko mbali sana kiintelijensia, kiulinzi, kila kitu. Lakini mpaka leo Marekani ndani ya dakika 3 wanakufa watu 10. Wanapigwa watu marisasi watu 10 Marekani. Uingereza pale ndani ya dakika 3 wanakufa watu karibu 7. Hawa Waingereza ndio tunataka waje watuchunguze sisi kwa sababu ya kifo cha Ali Mohamed Kibao. Na waombeni familia ya Kibao, mimi nawapenda, nawatakia mema, lakini kauli za Chadema si kauli nzuri, zinataka kuleta mgawanyiko na vurugu kwa kuiga mataifa ya jirani ambayo wao mambo ya vurugu na mavita ni utamaduni wao. Sisi hatuna utamaduni huo. Tanzania hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kutaka kuleta vurugu kwamba tufanye mapinduzi katika nchi yetu. Haiwezekani. Hatuwezi kufanya mapinduzi kwa sababu ya maagizo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao ndani ya chama chao na wenyewe pia wana mapungufu makubwa. Na moja ya mapungufu yao Chadema ni demokrasia ambayo wanaililia kwa serikali, lakini ndani ya chama chao kama chama hawana demokrasia. Kwa wale msiojua, ndani ya Chadema kuna ugomvi mkubwa mno kati ya mwenyekiti na makamu wake. Na kwa wale mliokuwa kwenye mkutano wa jana, ule mkutano waliotangaza maandamano na kuishinikiza serikali na kutaka serikali ifanye mambo gani, kuna wanachama wa Chadema wamediriki kumuita Tundu Lissu Yuda. Yaani Tundu Lissu kama makamu mwenyekiti wa chama anataka kumuita Freeman Mbowe kama mwenyekiti wake. Wale wanachama wakashauti Yuda, Yuda, Yuda Iskarioti, ondoka mwite mwenyekiti. Sasa hapo inaonyesha kwamba kati ya kwenye chama chao kuna shida. Kwa hiyo mimi nawashauri, ondoweni mgawanyiko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwanza. Mkishaondoa mgawanyiko huo, ndiyo mje muishinikize serikali ifanye hayo mnayoyafanya. Kusema unaipa serikali siku 10, wasipotekeleza unayoyataka unafanya unavyotaka wewe, hilo sio taifa mzee. Hilo sio taifa. Tanzania itabaki moja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitafanya kazi kwa mujibu wa katiba kama inavyowaelekeza. Katiba ndiyo sheria mama, na katiba ndiyo iliyoelekeza kama nchi, kama taifa tuwe na vyombo vya ulinzi na usalama mbalimbali na wafanye kazi zao kulingana na sheria na taratibu za nchi yetu. Lazima ujue kwamba vyombo hivi vipo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu, na haviwezi kushinikizwa na Freeman Mbowe kufanya kazi zake Vyombo vyetu vinafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sio kwa sababu ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Wamalize tofauti zao ndani ya chama chao, halafu ndo waje washinikize serikali yetu ijiuzuru. Na kabla serikali yetu haijajiuzuru, Freeman Mbowe na Tundu Lissu malizeni tofauti zenu kwanza, halafu ndo mje na ajenda hizi zingine. Hatuwezi tukakubali. Na mimi nasema kwa sababu najua watanishambulia, watanitukana, lakini mimi nishasema mimi ajenda yangu ya kwanza ni amani, ajenda yangu ya pili ni amani, ajenda yangu ya tatu ni amani, ajenda yangu ya nne ni amani, ajenda yangu ya tano ni amani, mpaka 100 ni amani. Na amani ni tunu, ni tunu namba moja. Mbowe sasa ana miaka 70. Kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vingekuwa vinafanya kazi hovyo hovyo tu bila kufuata katiba na sheria, angefikisha miaka 70. Baba yake Freeman Mbowe, Mzee Ali Kaeli Mbowe, alikufa na miaka 80, karibu 80. Ni kazi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunamshukuru sana Mzee Ali Kaeli Mbowe kwa sababu alikuwa sehemu ya Watanzania wachache waliomsaidia baba wa taifa kwenye mambo ya uhuru. Alikuwa kama anadhamini hivi, anamsaidia hata Mwalimu. Tunashukuru sana. Lakini baba yule hakuwa na tabia mbaya mbaya kama za mtoto wake. Mbowe anataka leo hii nchi yetu ichafuke kwa sababu ya tukio moja tu la Mzee Kibao, kwamba anamtaka rais wetu aondoke madarakani na mambo mengine kadha wa kadha, kwa sababu ya jambo moja, tukio moja tu. Watanzania wamezoea kukaa kama ndugu. Mimi kwa mfano, nilikuwa na kwa mfano, mimi kwenye familia yangu utakuta Mchaga, utakuta Mpare, utakuta Mngoni, utakuta Mzaramo, utakuta sijui mtu wa Tanga huko. Sasa wewe utaniambia nini mimi? Kwamba mimi leo kwenye familia yangu mimi hii kuna makabila zaidi ya 10 ambao yako ndani ya familia. Leo Mbowe unataka hayo waandamane hao kwamba leo sasa mimi ni adui wa Wachaga, wakati ndani ya familia ya Wachaga na Wapare mimi nina familia pale. Si ni kitu cha ajabu sana? Amani hii ilijengwa, ilitengenezwa. Msidhani kwamba hii amani ilikuja kinyemera tu. Mwalimu Nyerere alijenga amani hii, aliumiza kichwa. Kawawa, Rashid Mfaume Kawawa, kina Sokoine walifanya kazi kwa weledi sana. Na majeshi yetu kina Msuguri, walifanya kazi nzuri sana. Waanzilishi wa majeshi yetu hawa walifanya kazi nzuri, na wengine wanatokea kule kaskazini kwa kina Mbowe. Lazima tuwashukuru, lazima tuwapongeze kwa kazi nzuri waliofanya. Lazima tuwashukuru na kuwapongeza sana. Wale waanzilishi wa majeshi yetu tunawapongeza na tunawashukuru kwa kazi nzuri. Wao wale wangekuwa na tabia mbaya mbaya, leo Tanzania isingekuwa hapa. Tanzania imekuwa sehemu ya mfano bora wa kuigwa kwa mataifa mengine.